Karibu sana kwenye series ya mafundisho yetu haya ya Ifahamu Kweli, na leo ningependa tu kufundisha kitu ambacho ni kizuri sana, na lengo la mafundisho haya ni watu waijue kweli. Sasa ukisoma kwenye ile Qur'ani 19 unaweza ukaanzia 70, sura ya 19:70, utagundua kwamba mpaka 72 utagundua kwamba Waislamu wote wataenda motoni, kisha Allah atakuja kuwatoa na atawaacha wale ambao sio Waislamu kwenye ule moto. Naomba twende taratibu. Ukianzia 19:70 nasema tena, hakika sisi tunawajua vyema zaidi wanaostahiki kuunguzwa humo. Kuunguzwa humo wapi? Jehanamu. Sawa? Wala hapana yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia. Hiyo ni hukumu ya Mola wako mlezi. Na huyu ni Mola wako mlezi, ni mlezi, yani sio baba, ambayo lazima itimizwe. Kisha tutawaokoa wale waliomcha Mungu na tutawaacha mazalimu humo wamepiga magoti. 19:72 nirudie kusoma. Kisha tutawaokoa wale waliomcha Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti. Kwa cha kwanza kabisa kwamba ni wote wataenda motoni, kwa maana ya kwamba kama kuna kuokolewa kule motoni kwenye Jehanamu, kwamba wengine watatolewa Jehanamu, maana yake ni wote. Si kama tunaelewana mpaka hapo? Kwa Waislamu wote wataenda kwanza Jehanamu, alafu sasa huyu Allah atakuja kuwatoa. Naomba nirudie tena. Kisha tutawaokoa wale waliomcha Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti. Ukisoma Qur'an utafahamu madhalimu wanazungumziwa watu ambao sio Waislamu. Si tumeelewana mpaka hapo? Sawa, kwa sababu hata 19:73 inaendelea inasema, na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, waliokufuru huwaambia walioamini, lipi katika makundi mawili lenye cheo kizuri na lililo bora barazani. So Waislamu maana yake nini? Wanaamini kwamba ukiamini Qur'an, sawa, ukiamini hizi aya zilizo wazi, moja kwa moja wewe utaenda kwanza motoni, kwa sababu kila Muislamu maana yake ataenda motoni, alafu Mola wako mlezi atakuja akutoe. Si tunaelewana? So wakati kama huu, muda kama huu, Muhammad yuko motoni. Si tunaelewana mpaka hapo? Yuko motoni. Kwa anasubiria mwisho wa dunia sasa. Si tumeelewana mpaka hapo? Mwisho wa nini? Wa dunia, ambapo sasa watakuja kudumbukizwa Waislamu wote kule motoni. Baada ya kuwadumbukiza, huyo Allah atawaangalia. Sijajua anawadumbukiza kwanza ili iweje. Kwa nini wote wanaingia motoni kwanza? Ukitaka kujua kwamba hiki kitabu kina vitu ambavyo huyu Allah anayesema hapa sio Mungu, utafahamu tu. Changamoto ni kwamba Waislamu wengi hawataki kabisa waelewe. So na wengine hata Qur'an hawajawahi kuisoma kwa sababu walivyokuwa mjanja, huyu Allah mwenyewe alivyokuwa mjanja alileta kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mpaka leo kuna Waislamu ambao hawajawahi kukutana na Qur'ani ya Kiswahili. So wanasomewa tu Kiarabu, wakisikia wana enjoy ile sound. Nirudie tena, Qur'ani 19:72. Kisha tutawaokoa wale waliomcha Mungu na tutawaacha mazalimu humo wamepiga magoti. So wataokolewa wacha Mungu, wataachwa wazalimu. So kama wataokolewa waliomcha Mungu, wataachwa mazalimu, manake wote walikuwa motoni. Sasa hao wacha Mungu kwa nini uliwapeleka motoni? Huyu Allah gani huyu ambaye alikuwa anafanya majaribio au majaribio ya Jehanamu kama inaunguza au haiunguzi? Au alikuwa anawapeleka wote na wacha Mungu mle ndani ili vipi? Huyo ni which kind of Allah is that? Ambaye ameshindwa kutofautisha kwamba huyu mcha Mungu huyu mzalimu, akawatofautisha huyu mzalimu akawekwa kwenye moto na huyu mwingine akapelekwa akaenda mbinguni. So why? Tafadhali, kama ni Muislamu, sikiliza tena, kasome Qur'ani yako, jaribu kuelewa. Usirudi hapo chini ukaanza kutukana tu. Mimi sipo hapa eti kwa ajili ya kukuambia uje uhame uje kanisani nini nini. Mimi nataka ufahamu kwamba njia uliopo sio sahihi, Na the only way ni Yesu. Ukisoma Yohana 14:6 na Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi njia, sawa, uzima na kweli. Hautaenda mbinguni kama ndani ya moyo wako hujamkiri Kristo, kama hujaishi ambavyo Kristo ameamuru uishi. Kwa sababu Qur'ani inaamini tu kwamba wewe ukishaamini hii Qur'ani, ukiiamini wewe tayari moja kwa moja ni mcha Mungu. Ndicho ilichomaanisha hapa kwenye 1973. Lakini Kristo anazungumza zaidi ya hapo. Kristo anawaambia sio kila atakayeniita Bwana Bwana, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wanatamka tu lakini ni wanafiki. So nina uwezo wa kusoma nikaamini Qur'ani ninachokisema kwa sababu pengine akili zangu zimepumbazwa. Alafu eti niende mbinguni. No. So Waislamu wote wataenda Jehanamu. Alafu Allah atakaa atawaangalia wanavyoungua. Alafu ndo atakumbuka kwamba humo kumbe kaweka wacha Mungu na wadhalimu. Akishakumbuka atawatoa. So huyu ni Allah ambaye anasahau. Oh. Mungu tusaidie sana. Naomba ukarudie kusoma Qur'ani kama wewe ni Muislamu. Usije hapo ukaanza kutukana. Njoo na scriptures, usije na matusi. Tafadhali nataka nikusaidie. Warumi 10:9 inasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi kwa kinywa chako na ukakiri moyoni mwako, sasa ukaamini moyoni mwako kwamba alifufuka siku ya tatu, kitu ambacho mnauliza hapo, hakika wewe utaokoka. Nikutakie siku njema, Mungu akubariki sana.